La msingi ambalo rais wetu Engineer Hersi amelisisitiza zaidi ya mara mbili, hakuna mchezaji bora mliyemuona msimu huu ataondoka ndani ya kikosi chetu kwenda timu yoyote. Hayupo. Hayupo mchezaji yoyote katika mliowaona na nyie mkasema huyu anajua mpira ataondoka msimu huu. Narudia hapo. Kwa maelekezo ya rais wetu ambaye wawakilishi wetu ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu walikwenda kupiga kura na kumweka madarakani, amesema hakuna mchezaji yoyote bora ambaye mmemshuhudia kwenye kikosi chetu msimu huu akaondoka kwa sababu yoyote ile. Maana yake hawa wachezaji wote bora watasalia ndani ya timu yetu. Katikati hapa wakaibuka watu wenye tamaa ya fisi. Manake fisi ana tabia moja ya kipuuzi sana. Ya kwake anamshinda kwenye kutafuta chakula, anasubiri mtu afanye shughuli apite nao. Ya kwao kujenga mambo yao yanawashinda, wanataka kuchukua wachezaji wetu. Tukawasikiliza porojo zao, tukawaambia kama kuchukuliana wachezaji msimu huu, atakayeweza kumchukulia mwenzake ni Yanga, sio nyie kutuchukulia sisi. Yaani kama ikibidi kuchukuliana wachezaji, atakayechukuliwa wachezaji ni wao, sio sisi. Sasa kulisisitiza hilo, na ahidi hapa mbele yenu Wanageita, sajili tunazokwenda kuzifanya dirisha hili, hamtasikia vilio vyao, bali mtasikia miguno ya maumivu makali wakiwa wanaguna. Tunataka tuwafundishe adabu. Tuliwafundisha adabu ndani ya uwanja wakala saba. Sasa bado wanakosa adabu ya kutamani wachezaji wetu. Tunataka tuwafundishe adabu wakome. Yaani ukitamani mchezaji wa Yanga, Yanga itapita na wakwako. Tutawafundisha msimu huu. Na uzuri hili jambo haliko mbali. Dirisha limeshafunguliwa. Maana yake hichi kipindi cha mwezi wa saba, nyie wana Yanga jiandaeni na furaha tu. Yaani nyie jiandaeni na furaha. Hawezi kucheza timu yetu huyo. Hawezi. Pambatu pambatu msimu mzima goli moja ucheze Yanga. Tushavuka hizo level. Hawa wachezaji wapige ni kupige Yanga hawana nafasi. Kwamba wewe piga mbele nikimbie. Tushavuka. Huyo mliomsema timu yetu hana namba. Hana. Sisi malengo yetu msimu ujao. Malengo yetu msimu ujao ni kuendelea kuitikisa Afrika. Na ili uitikise vizuri Afrika ni lazima pale ambako tuliishia tukadhulumiwa, pale tupavuke twende mbele. Tunakwenda kujenga timu ambayo ikipangwa tu hao wanaojiita wakubwa Afrika waanze kutetemeka kabla haijacheza. Yaani ikipangwa tu hiyo timu iwe inatishia. Sasa.
Sasa una malengo hayo, unakwenda kuchukua mchezaji goli moja kweli? Uliyetamka hilo jina, Mwenyezi Mungu akusamehe. Umetukosea mno. Sisi tunakwenda kujenga timu tishio msimu ujao. Hili halina mashaka hata kidogo. Sasa wazungumzaji waliopita wote hapa, wote wamegusia eneo moja la msingi la wanachama. Wote wamegusia eneo moja la wanachama. Leo tumekutana wanayanga hapa, na kilichotukutanisha ni sherehe za ubingwa. Yaani sisi tumetoka makao makuu, tumebeba makombe, tumekuja nayo mbele ya wanachama, tumekuja kufurahi pamoja. Na bahati mbaya nimeona na timu nyingine nao zinaanza kutembea tembea. Mimi niwaambie hapa, na kamera za Azam TV ziko hapa. Ukiwa unatembea mikoani na hauna makombe, wewe ni panyarodi kama panyarodi wengine. Yaani wewe ni mzururaji kama wazururaji wengine tu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukakazia hiyo kauli kidogo.
Naomba nirudie hapa. Kama kuna timu yoyote na yenyewe inatembea mikoani kutembelea wanachama na inatembea haina hivi vitu, haina makombe, hiyo timu haina tofauti na panyarodi.
Wanageita, sema panyarodi. Sema panyarodi.
Sasa mnakwenda kuzungumza nini mkikutana? Yaani hamna makombe, mnaenda kujadiliana nini? Ndio maana nikasema hao nao ni panyarodi kama panyarodi wengine tu. Sisi Yanga tunacho cha kukutana na wanachama wetu tukazungumza nao. Sisi hii nataka niwaibie siri hapa. Kilichotugea mafanikio msimu uliopita, kilichotugea mafanikio sio kwamba msimu ulikuwa mwepesi, msimu ulikuwa mgumu. Wenzetu walijipanga vizuri kweli kweli msimu uliopita, na mliona mechi ya kwanza ya Ngao namna mipango yao ilivyokuwa mizito, si ndio kweli? Maana yake kushinda haya mataji mawili yasiwafanye mkaamini tumetoka kwenye msimu mwepesi. Msimu ulikuwa mgumu na walijipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanatuzuia leo hii tusifurahi kama tunavyofurahi. Lakini siri ya mafanikio yetu, uongozi wetu ulichagua ukweli wakati wao walichagua uongo.